Uchoraji ni sanaa ya kuweka alama au picha kwa kutumia vifaa mbalimbali vya kuchorea kama vile kalamu ya wino au kalamu ya risasi, penseli ya nta, makaa na vifaa vinginevyo. Tokeo hili la uchoraji huitwa mchoro au picha. Uchoraji ni sanaa wakilishi, maana inaweza kutumika kuwasilisha ujumbe kwa jamii. Imekuwa njia maarufu na ya msingi ya kujieleza kwa jamii. Kuchora mara nyingi hutumiwa katika biashara, usanifu, uhandisi na ufundi. Msanii anayeshughulikia kazi hizi katika kuchora anaitwa mchoraji. Kuna aina tofauti za uchoraji ambapo hutegemea mchoraji mwenyewe anapenda aina gani ya uchoraji. Wakati mwingine sanaa hii ya uchoraji si ya kuwakilisha ujumbe tu, bali ya kumvutia mtazamaji kwa rangi za kupendeza bila kujali ujumbe uliobebwa na picha hiyo. Nilipata fursa ya kuongea na mchoraji mkongwe kabisa katika tasnia hii ya sanaa. Naye huvutiwa sana na uchoraji wa picha zenye kuleta ujumbe. Alikuwa na haya ya kutueleza.
Mimi ni mmoja katika wasanii ambao wameanza kuchora kwenye umri mdogo sana. Mwanzoni mwa miaka 2000 nilikuwa mmoja katika wanafunzi waliosoma Jitegemee, kwa sababu watu wengi kama wanajua historia ya Jitegemee, ilikuwa ni shule ambayo yenye watu wengi wenye vipaji kuanzia muziki, basketball, uchoraji. Kwa mimi nilikuwa katika darasa la vipaji maalum na kulikuwa na mwalimu anaitwa Masawe. Fabian Masawe alikuwa mkuu wa shule. Kwa hiyo tulipata opportunity ya kuendeleza vipaji vyetu, ingawa nyumbani wazazi hawakuwa tayari kuona mtoto anakuwa mchoraji, au tulipata zile fadhila za Fabian Masawe. Baada ya pale nikaenda kusoma nje, ambapo nilienda South Africa mwaka 2008 nikarudi Tanzania. Kuna aina nyingi za picha kama nani mwelezaji wa fasihi ya sanaa, kuna kuchora vikaragosi ambavyo wanasema vibonzo, sijui ambavyo unakuta watu kama Masudi, Nathan Mpangala na wengine wanachora. Kuna katuni za kihariri ambazo ndio hizi tunasema unaziona kwenye magazeti. Hizi ni katuni za kihariri ambazo unaweza kuongelea siasa, jamii na mazingira na vitu ambavyo jamii inazunguka. Huo ni aina pia ya uchoraji. Kuna paintings ambao paintings ina matabaka. Kuna hiyo abstract picha za mawingu, mara nyingi tunaweza kuelezea kwa Kiswahili hivyo, kwa sababu ni picha ambazo zinatumia mfumo wa rangi tofauti tofauti bila kuonyesha sura au umbo la mtu yeyote. Na kuna conceptual art ambayo ni picha ambazo zinatengenezwa, zinachorwa, zinaweza zikamuonyesha mtu, ikaonyesha ua, kikombe, kijiko, lakini ni picha inaongelea story fulani au maana fulani katika sanaa. Wanaweza kuongelea siasa au masuala ya kijamii husika, masuala ya kiimani, au anatumia kitu kuleta maana fulani. Anatumia jiwe, anatumia mswaki au waza tu akaweka mwiko kwa kuelezea sengine nyumba ya mtu na mazingira yake. Nikiweka mwiko ambao umeliwa na mchwa, itaonekana kwamba ule mwiko hautumiki jikoni tena, umewekwa kwenye uchawi, na maana sengine kuna shida kwenye ile familia. Lakini nikawekea mwiko ambao una misumari kuonjea chakula, ina maana pia inaweza kuleta maana nyingine, sengine kuna hali ya ukali, kuna hali ya nini kwenye hiyo jamii husika. Au kwa hiyo picha za maana ni picha ambazo ndio picha ambazo unasikia hizi ndio picha zinapendwa na wenyewe, wanasema zinapendwa na wazungu. Hapana, zinapendwa na wazungu kwa sababu wao mila na tamaduni zao wamekuwa kwenye picha za maana kwa muda mrefu. Kwa maana nasikia kuna Picasso, sijui kuna Michelangelo na watu wengine. Sisi sanaa imekuwa ikiishi na sisi, haikuwa biashara. Kwa hiyo sanaa inapokuja kugeuka biashara, watu wengi hawajajua lugha ya picha za maana. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu kwa Watanzania wengi kufahamu nini maana ya picha za maana, mpaka atakapokuwa introduced na maana ya picha za maana na lugha yake na maongezi yake ni nini au maana yake ni nini, unakuta anakuwa mtu anapenda. Na ndio maana unakuta baadhi ya Watanzania wachache ambao wanazifahamu huwa hata wanagombana wenyewe kwa wenyewe, nataka kuwa nimeipenda hii picha, nataka nione.
Kutokana na uzoefu wake mkubwa katika tasnia hii ya uchoraji, kwa sasa ni mkufunzi katika kituo cha sanaa kijulikanacho kama Nafasi Art Space. Naye anatueleza wito wake wa kuwa hapo.
Nafasi Art Space ni kituo cha sanaa kinachowapa fursa wasanii wachanga wa sanaa hizi za ufundi na uchoraji, na sasa hivi wana Department inaitwa Nafasi Academy, ambako ndipo mimi nipo kama mentor kwa ajili ya kumentor wasanii wachanga, kwa sababu kuna darasa. Nafasi kama Nafasi nadhani waliona kuna umuhimu saa ingine mimi kualikwa na kuja kushare uzoefu, experience kupitia sanaa zangu, saa ingine na wasanii wengine wanahitaji kujua nini ninachokifanya ili kufikia malengo yao. Kwa hiyo niliombwa, nikaona sio hiana nitoe nafasi ya kuja kushare experience yangu na baadhi ya kuonyesha nini ambacho unaweza kufanya, sanaa yako ufanye vipi, maandalizi yake yaweje, jinsi gani unafanya research. Kama hivyo nilivyosema, ni muhimu kujua kitu unachokifanya na research zake na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kama mentor. Nawafundisha jinsi gani una create concept, idea, jinsi gani unaandaa exhibitions, jinsi gani una apply kwenda kuonyesha maonyesho yako nje ya Tanzania au ndani ya Tanzania, jinsi gani unachagua, sio kila mara tu pa kuonyesha, jinsi gani unaipa thamani sanaa yako.
Hili ni darasa ambalo hulifundisha. Nilifurahishwa sana kwa darasa hili ambapo wanaonyesha ushupavu walionao katika uchoraji. Wanafunzi hawa walieleza namna darasa hili lilivyowakuza na kuwaimarisha vipaji vyao.
Mimi nafanya aina mbili za picha. Kuna hizi tunaziita picha za portrait ambazo unaangalia yani kama kwenye reference picha afu ndo unaichora, na vile vile nafanya picha za concept ambazo nazitoa kichwani mwangu nazichora. Darasa hili limenisaidia kwa sababu kwa sasa hivi nimeweza kuunganisha sanaa ninayofanya na kile ambacho nilisoma chuo, kwa sababu mimi nimesomea degree ya sayansi ya mazingira. Kwa hiyo nilikuwa natafuta sana nini niweze kupata muunganiko wa nilichosoma chuo na sanaa yangu. Lakini hapa wamenisaidia, wamenifundisha jinsi ya kuweza kudevelop concept. Kwa sasa hivi nafanya sana sanaa za concept. Kwa inakuwa kama sanaa nikizichora na kuwa za project, kwa inakuwa kama 10, 15 zote zinaelezea kitu kimoja, ili mtazamaji aweze kuelewa nini nafanya. Kwa sababu kwenye picha za concept siwezi kuchora mpaka niwe nimefanya research. Kwa hiyo unakuta kuna muda mwingine nikienda kuongea na jamii labda kuwauliza baadhi ya taarifa, wengine wanakuwa wanakupa taarifa ambazo sio zenyewe, au wengine wanakuwa ni ugumu kupata. Kwa hiyo hapo napata ugumu kidogo katika kuchora picha zangu za kutumia concept. Kwangu mimi uchoraji ni ajira, tena ajira nzuri. Lakini inategemea unaufanyaje uchoraji wako. Kwa sababu unaweza kufanya uchoraji wa kikawaida kawaida, kuna sehemu nyingine watu wanafanya hivyo, hakika watu hawataona kama ni ajira kwako. Lakini kama ukiwa unafanya uchoraji wa kufanya utafiti, unaangalia nini kinaendelea sasa hivi katika jamii, yani ubadilike na jinsi jamii inavyobadilika. Hakika watu wataona kitu chako, watakipenda na watanunua. Kwa mfano hii ni moja ya picha ya concept. Inaelezea haya ni machupa ya plastiki, kwamba jinsi gani yanavyotusumbua katika jamii yetu. Hii ni miti ambayo haina hata majani, imekauka. Na hii rangi inaonyesha huku inaelezea hali ya ukame ukame. Lakini hawa watu hapa wawili, hii ni alama ya recycling. Kwa wanahimiza watu wafanye nini? Recycling ya haya machupa ili jamii iweze kuwa safi. Hii ni nyingine, ni iko simple kidogo, lakini taswira ya hawa watu kwenye sura zao inaonyesha wamefurahia. Ule mti kule unaonyesha umechanua na majani vizuri, na huyu mama hapa kashika hiki cha kumwagilia maua. Kwa hapa hii picha inahimiza katika jamii kwamba tupande miti, lakini sio tupande tu, vile vile tuimwagilie ili iweze kufanya nini? Kukua. Na nyingine ambayo ni series ya hii ni hii hapa. Hii yenyewe ni concept inaelezea hawa watu wapo katika mahuzuniko. Lakini ukiangalia kwa hapa chini unaona ni visiki vya miti ambavyo vimekatwa, vimekatika. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani hawa watu wameumia kutokana na miti kufanya nini? Kukatwa. Kwa hiyo hizo hapa nimeelezea ni picha za nini? Za concept.
Navutiwa na uchoraji kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya, ni kitu ambacho nakuwa free kukifanya, nakuwa na furaha nikifanya, na pia nahisi ni njia nzuri zaidi ya kufikisha ujumbe kwa jamii kwa njia ambayo haitaboa watu. Kwa sababu mimi sijui kuhusu watu wengine, lakini mimi personally naonaga ukifikisha ujumbe kwa, tuseme tuchukulie mfano taarifa habari, ile mtu anakaa anasoma kitu kikiwa very official, naona kwa watu wengine inaweza hiyo message isiweze kufika, hasa vijana. Lakini sanaa ni njia ambayo mtu anapata ujumbe na pia hapo hapo anaweza akaburudika, akaenjoy na pia akapata message ambayo msanii angependa kufikisha kwenye jamii. Kabla ya kuanza academy, kitu kikubwa ambacho nilikuwa nafikiria kama msanii ni kuuza kazi.
Lakini kupitia academy nimeweza kuelewa kwamba sanaa sio kwamba lazima uuze kazi, lakini ni njia tu ambayo unaweza ukaitumia na ukafikisha message kwenye jamii. Ukaweza, kwa mfano ukifanya maonesho, inakusaidia pia kujenga jina lako kama msanii ndani na nje ya nchi. Na pia kupitia program ya academy imeweza kunisaidia kukaa kwa ukaribu na wasanii wakubwa wa hapa Tanzania.
Mi ni msanii wa uchoraji, nimebase kwenye sanaa za maonesho za uchoraji. Nachora sana portraits, ni picha ambazo nachora. Moja kati ya picha zangu ambao nimefanya nikiwa hapa ni hii hapa. Yeah. Hii picha nimetumia mixed media. Mixed media inamaanisha kwamba kuna mchanganyiko wa vitu mbalimbali nilivyotumia. Kama unavyoona hapo kuna huu mchoro portrait nimetumia charcoal pencil, lakini pia hii background unaiona hapo nimetumia soft pastel. Lakini pia ukiachia mbali hivyo vitu, pia kuna hizi vipande vya karatasi, lakini kuna sehemu ambayo nimeandika text, lakini pia kuna vipande vya magazeti. Hii picha nilijaribu kuchallenge swala zima la unemployment, yeah, kwamba limekuwa ni tatizo hususan kwa vijana sasa hivi wanaomaliza vyuo, lakini pia hao vijana hawawezi kuliongea hilo swala. Ndio maana unaona kwenye mdomo hapo kuna kama alama X kwamba hawezi kuliongea hilo swala. Lakini pia ambao wanahusika kwenye swala zima la ajira pia hawaoni, ndio maana kwenye hakuna mboni kwenye macho ya huyo mtu, kuonesha kwamba wahusika wenyewe hawaoni. Lakini pia kuna maandishi madogo yameandikwa no hope no light, kwamba kama hakuna ajira maana yake hakuna tumaini kwa vijana wengi wala hakuna mwanga.
Baada ya kuona uchoraji huo unaowakilisha ujumbe katika jamii, nilikutana na kijana aitwaye Vensa. Ni mchoraji wa picha za uhalisia ambaye ni mmoja kati ya vijana wanaopigania ndoto zao kuhakikisha anafika mahali anapotamani kuwa. Yeye anatueleza kwa nini anapenda kuchora picha za aina hii.
Mimi ni mchoraji wa picha za uhalisia. Kwa Kiingereza wanaita realism art. Nafanya sana sana portrait za penseli, nimebezi upande huo, maana uchoraji ni mpana na kila mmoja anaamua bezi upande gani ambapo ana fit na anaweza zaidi. Napenda picha za uhalisia kwa sababu ni picha, unajua kuna za uhalisia na kuna zile za kutumia idea zaidi, abstract, zile unaweza usielewe maana. Mi napenda picha nielewe maana yake hapo hapo. Sitaki niumize sana kichwa, nataka nikiona kitu. Na kwenye uhalisia pia nataka kama ni portrait ya mtu ni feel kabisa yule mtu yuko pale. Yaani picha ichorwe kwa kiasi ambacho niweza nikahisi sio mchoro. Napenda hizo kwa sababu hata wewe ukiona au nani akiona, atumia akili nyingi sana kuona huyu ni fulani anafanya hivi na hivi, anaelewa kwa haraka zaidi. Napenda kwa sababu hiyo.
Pia anatujuza hatua mbalimbali ambazo huzitumia katika kukamilisha sanaa yake na muda ambao hutumia katika uchoraji wake.
Hatua za kutengeneza picha kama hizi ni napewa labda kama ni order ya mtu, ananipa picha yake, labda nataka unichoree picha ya fulani hivi na hivi, ni kwa ajili ya kumpresent kwake, labda birthday kwa ishe siku fulani. Baada ya hapo nachukua ile picha, natumia grid, ni kama vibox. Kwa sababu mimi nafanya portrait, siwezi nikafanya free and direct, naweza nikamkosea mtu. Alafu mfano wewe hapo ni wewe tu duniani, yani sura yako ni wewe, ukikosea pua hivi kidogo anakuwa ndugu yako. Sasa mtu ataweza kukurudishia picha yako na ameshakulipa hela yake nzuri. Kwa hiyo natumia grids ama vibox, hata hapo unaweza ukawa unaviona. Kwenye picha naweka grids, baada ya hivyo vibox nakuwa navifuata kusketch. Nikishamaliza kusketch vifaa ninavyo hapa, kuna penseli, kuna brush, kuna chako, natumia chako mara nyingi na poda. Baada ya hapo kama unavyoona kwenye picha naanza kushade taratibu hadi picha inaisha. Inakuwa ni process kidogo, inachukua muda. Kwa ndo process inavyokuwa mpaka kazi inakamilika.
Wapo viongozi mbalimbali ambao aliwahi kuwachora, na kwa kweli nilivutiwa sana na picha hizi na kuona kuwa wapo watu waliojaliwa kuwa na kipaji ambacho huwezi ukakilinganisha na mtu mwingine.
Nilichora picha ya Magufuli, Mheshimiwa Magufuli, rais. Nilichora tu. Nilichora, ilikuwa ni maonyesho ya Jama Fest, yale yalikuwa na nchi nyingi nyingi, yalifanyika uwanja wa Taifa. Nilichora, basi nikaweka tu mitandaoni. Mwisho wa siku ile picha sasa hivi iko Ikulu, tunavyoongea ipo Ikulu. Mimi sijui yenyewe imefikaje, nashangaa tu hiyo hiyo iko Ikulu. Na imenifikisha hadi mimi Ikulu, nimeenda kufika na ile picha. Sasa kwa haraka haraka tu, kama nimeweza kufikisha picha yangu Ikulu, sidhani kama itakuwa, yani ni rahisi sasa kupata kazi nyingine nyingi ukiachana na wahusika wa mule za watu wengine tu, kwa sababu hiyo imekuza CV yangu. Na kufanya pia kazi za watu wengine, nyingine nilifanyaga ya DC Jokate, nilifanya tu. Bahati nzuri akaiona, akaipenda, akahitaji nimpelekee ofisini, nimepeleka, kanipongeza mheshimiwa watu, kaniletea watu wengi, yani nimpata oda nyingi sana kwenye ile kazi. Na ile pia inakuza value yako, inaongeza value, mtu anakuamini.
Pia nikatamani kujua mwitikio wa wateja katika sanaa hii, lakini kujua wateja wake hupendelea hasa picha za aina gani.
Mwitikio unaenda ukiwa unakua, unaenda ukiwa unakua. Kwa mwanzo unakuwa kama mgumu, mwanzo unakuwa kama mgumu, lakini ikishafikia stage watu wakakuamini, wakaamini kipaji kiwango chako na huduma yako, ya, wakishakuamini mwitikio unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo mimi naona mwitikio ni mkubwa. Naona mwitikio ni mkubwa kwa sababu mpaka kazi zingine, kazi zote siwezi nikafanya mimi, mpaka nawapa na marafiki zangu, maana yake mwitikio ni mkubwa. Na ni mkubwa mpaka kiasi kwamba kwa mwanzoni nilikuwa naona, nilikuwa najivunia labda sanaa inaniwezesha labda kuishi, kupata sijui hela ya kodi tu labda ya kula hivyo, lakini naona inakuwa ni zaidi, yani ni zaidi ya hapo. Ya, naweza kuplani vitu vingine vikubwa tu. Yani nikupitia sanaa hii naweza kufanya vitu vikubwa, vitu vikubwa naweza nikafanya.
Unaposema mafanikio, wengi hufikiria kuhusu utajiri. Lakini ukweli ni kuwa kuna tofauti kati ya utajiri na kufanikiwa kiuchumi. Mchoraji huyu anatueleza mafanikio yake katika kazi hii.
Vitu ambavyo nimefanikiwa kupitia kazi yangu, cha kwanza ni kwamba inanifanya ni, yani, naweza kusema kabisa kwamba mi ni full time artist. Full time maana yake siku nzima, kila siku, siku 7 za wiki, masaa 24, mi ni mchoraji. Yeah, mi ni mchoraji. Kwa hiyo nimeweza kufanya niwe full time artist, so ni cha kwanza. Alafu kingine uchoraji ukiachana na hela inanisaidia nipate hela, pia inanikutanisha na watu wengi na kunifikisha sehemu ambazo nisingekuwa mchoraji sijui ningefikaje. Yeah, uchoraji kwanza umenifikisha Ikulu, hiyo ni CV. Nyerere alisema Ikulu ni mahali patakatifu. Kwa hiyo mimi artist Vensa nimefika mahali patakatifu kupitia kazi yangu ya mikono. Yeah, kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa kwangu, yani ni baraka. Mi always najua hizo ni baraka. Yani natembea na baraka kabisa, nimefanya kitu kikubwa. Kingine pia imenifanya ni inanifungua kiakili sana yani. Yani so mimi tu nachokifanya, mi hata nikiona tu kazi za watu sasa hivi, naweza nikakaa kazi ya mtu nikaangalia kwa muda mrefu sana, yani na feel, yani inanifungua akili, naanza kuwaza mambo mengi. Yani mtu akikuelezea kazi yake mpaka unaweza ukajiuliza mtu anawazaga nini huyu? Yani ni artist mwenzako, lakini ukimfikiria anawazaga nini? Mbona hichi kitu sijawahi kufikiria? Kwa hiyo mimi naona ni mafanikio, yani nakuwa na akili fulani zingine za kudadavua mambo tofauti na mtu ambaye sio artist. Yeah, kwa hiyo mimi naona kama na namna nyingine ya kufikiria mambo mengine. Yeah, hicho. Pia mafanikio mengine ni naona mamangu anajivunia kuwa na mtoto mchoraji, hayo ni mafanikio. Yaani anajivunia sana. Mimi nimesoma chuo, hadi chuo nimesoma, chuo cha maji. Ya mwaka wa mwisho sijamaliza mitihani kwa sababu ya uchoraji. Kwa hiyo sasa hivi anaona ile reason, yani anaona bora. Yani bora kwamba hicho unachokifanya una enjoy, alafu muda wako mwingi huko huko na kinakupa hela. Yani anaona, yani na kila sababu, yani nilichokifanya sikukosea.
Ni muhimu kuwafanya wateja wanaokuja kwako kila mara waweze kuleta marafiki zao. Kama utakuwa na wateja wasio na furaha, wanaweza wakasambaza maneno yasiyo mazuri kuhusu biashara yako. Na huyu ni mteja ambaye alifurahishwa sana na kazi ambayo ilifanywa na mchoraji huyu.
Katika picha zangu nikakutana na mchoraji ambaye anaitwa Vensa. Kiukweli nilipenda sana kazi zake, na kuna mchoraji ambaye alishawahi kunichora mwanzo, picha yangu nililetewa kama zawadi ya birthday. So nilikuwa niko na mwenzangu, nikamwambia mashallah ana mkono mzuri, hata ile the art that he does na anavyochora, kuna nyingine anachora zenye rangi, nyingine anachora ni nyeusi. So katika pita pita tu nikamsifia, and then nikaendelea na mambo yangu, tukaingia movie. After kama wiki hivi or 2 weeks nikaletewa hii picha kama zawadi na yule mwenzangu ambaye nilikuwa niko naye. So alivyoona kwamba mimi nimeipenda zile, yani ile kazi ambayo anaifanya, akamtumia picha yangu. Na pia niliwahi kuonana naye kwa sababu mara nyingi huwa anakuja pia hapa City Mall kufanya kazi zake. So nilivyokutana naye nikampa ushauri, kwa sababu mimi pia niko katika masuala hayo ya sanaa, nikampa ushauri kwamba you can put black frames na nini na nini. Kwa hiyo tukawa marafiki kipindi hiko, lakini sikuwahi kufanya naye kazi yoyote au hakuwahi kuwahi kunichora. So yeye mwenyewe akawa anasema alivyopewa hiyo kazi yangu akasema kwamba nilitamani sana kuchora picha yako yoyote, lakini sikupata muda. So nilivyoletewa order nilifurahi sana kwa sababu nilifanya kazi yako pia, na pia nilipata kipato kupitia picha yako wewe.
Sanaa ya kuchora ni kipaji adimu ambacho kwa asilimia kubwa kimechangia kuwapa vijana ajira, hasa wale wanaopenda kujivunia kazi za mikono yao. Ili kufanikisha haya, msanii atahitaji jitihada kubwa kuhakikisha kile anachokitengeneza kinakubalika na kupendwa na watu. Makala hii ya KaziNiKazi imeandaliwa na kusimuliwa kwenu nami Mkwaji Masatu.